Yuko patakatifu, anatuombea mbele zake Mungu. Amesimama ndiye wakili upande wa mwanadamu. Kazi kubwa ya upatanisho hakuwahi fanya mwingine. Yesu pekee mwana-kondoo ameshinda. Yuko mbinguni, mpe moyo wako sasa. Neema, neema imekuja, Bwana wa huruma alikufa, tumpe maisha tuende kwake. Yeye ni wakili wetu wa maisha, kuwa ni mfano wa Melkizedeki. Yeye ni wakili wetu wa maisha, kuwa ni mfano wa Melkizedeki. Neema, neema imekuja, Bwana wa huruma alikufa, tumpe maisha tuende kwake. Yeye ni wakili wetu wa maisha, kuwa ni mfano wa Melkizedeki. Yeye ni wakili wetu wa maisha, kuwa ni mfano wa Melkizedeki. Siku za unabii zilikwisha, kuhani kaingia patakatifu pa patakatifu mbele zake Mungu, anatimiza kazi ya mwisho kumkomboa mwanadamu. Hatima ya wanadamu wote iko chumba kile cha pili. Heri kwa wote watendao na kufanya mapenzi yake kabla rehema kufungwa. Neema, neema imekuja, Bwana wa huruma alikufa, tumpe maisha tuende kwake. Yeye ni wakili wetu wa maisha, kuwa ni mfano wa Melkizedeki. Yeye ni wakili wetu wa maisha, kuwa ni mfano wa Melkizedeki. Neema, neema imekuja, Bwana wa huruma alikufa, tumpe maisha tuende kwake. Yeye ni wakili wetu wa maisha, kuwa ni mfano wa Melkizedeki. Yeye ni wakili wetu wa maisha, kuwa ni mfano wa Melkizedeki. Neema, neema imekuja, Bwana wa huruma alikufa, tumpe maisha tuende kwake. Yeye ni wakili wetu wa maisha,
Kuwa ni mfano wa Melkizedeki.
Yeye ni wakili wetu wa maisha,
Kuwa ni mfano wa Melkizedeki.